Mambo vipi mtazamaji wa VOT Media, karibu sana. Hii ni sehemu ambayo tunakutana, alafu pia mimi nakukutanisha na watu ambao unatamani, aidha ulikuwa unatamani siku moja ukutane naye hivi live, lakini mimi kwa nafasi yangu nawachukua, najitahidi kukukutanisha nao hapo kupitia VOT, au sio bana? So leo tuko na moja kati ya mtu ambaye natumai utaenda kufurahia story yake, utaenda kujifunza vitu vingi sana kupitia yeye, kwa sababu amekuwa ni public figure, amekuwa ni mtu ambaye anaigusa jamii moja kwa moja kwa namna moja ama nyingine, lakini kwangu mimi naweza nikasema ni asilimia kubwa sana katika 100 amekuwa akigusa jamii moja kwa moja, kwa sababu sekta ambazo anafanya program zake ni nyeti sana kwenye sekta ya afya, lakini pia kwenye sekta ya ustawi wa jamii. Unataka kumjua ni nani? Mabibi na mabwana, leo niko na Dokta.
Yes sir.
Kwema?
Kwema kabisa.
Fresh kabisa.
Fresh.
Karibu sana man.
Wanasema fresh kama unavyotaka.
Karibu sana Mwanza.
Asante sana. Mwanza nzuri.
Umepata samaki lakini?
Bwana, samaki wakubwa mpaka wananishinda kumaliza.
Si ndio? Okay.
Mmebarikiwa.
Namshukuru Mungu. Ndo huku kwetu, si tumejichimbia huku bwana.
Huko ndo kwenyewe. Alafu jua lenyewe hata sio kali sana.
La kawaida.
Alichomi kama pasi.
Kama Dar es Salaam.
Dar es Salaam jua kali kweli kweli mpaka mfukoni. Linachoma huko.
Sawa sawa. Sisi wengi tumekuwa tukikufahamu kama Dr. Isaac Maro. Ni una majina hayo mawili Isaac Maro?
Mimi na majina matatu. Isaac Iskanda Maro.
Okay. Lakini pia we ni mzaliwa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Kilimanjaro Moshi. Nikisema mzaliwa maana yake kabila langu. Lakini mimi kitovu changu kilizikwa Morogoro.
Okay.
Nadhani ndio sababu naongea sana.
Kumbe.
Na kauluguru fulani kwa sababu ndo nilipozaliwa. Mzee wangu wakati huo alikuwa anafanya kazi railways. Kwa hiyo nilizaliwa pale kwenye kota za railway.
Okay.
Zamani.
Zamani sana.
Long time ago, enzi za zama za mawe.
Una umri gani sasa hivi?
Sema kwa sababu mwanaume inabidi niseme tu. Mimi sasa hivi mwaka huu na 42.
Okay. Zamani.
Kidogo kameenda, yani kama refa, yani sasa hivi kama mpira, kocha anaanza kufanya substitution sasa hivi.
Oh. Unajua watu wakikuangalia hivi wanaona kama una kamwili fulani hivi ambako
Nashukuru Mungu. Ningekuwa TID ningesema na kunywa maji mengi. Lakini ni Mwenyezi Mungu tu.
Sawa sawa. Hongera sana kwa kitu ambacho umekuwa ukikifanya.
Nashukuru sana.
Yes. Wewe ni doctor by professional.
Ni kweli.
At the same time tumekuwa tukikuona ni mtangazaji.
Ni kweli.
Au hivi vitu vyote ulivisomea pia?
Udaktari nimesomea. Utangazaji utundu, njaa. Njaa sana.
Ni kama fani tu fulani.
Hali ilikuwa mbaya wakati fulani, ikabidi nitafute namna. Boom ilikuwa halitoshi.
Okay.
Kwa hiyo nikatafuta namna kidogo, na namna hiyo nikuta nashika mic.
Si ndio?
Bas.
Okay, hapo hapo nikurudishe nyuma kidogo, 2002, 2003. Ndio uliaminiwa kuingia Clouds, eh?
Ni kweli.
Okay. Na 2000.
2003 to be exact. Nadhani kumbukumbu yangu haiko sawa kabisa, lakini 2002, 2003.
Okay.
Definitely around there.
Oh yeah. Au ilikuwaje yani mpaka ukajikuta uko pale?
Tunarudi nyuma kabla ya mwaka 2000. Tukirudi nyuma enzi za sekondari, nikiwa sekondari, niliwahi kupata bahati shule nilikuwa nasoma, kulikuwa kuna mashindano sana zile debate.
Okay.
Na kwenye zile debate kuna mwaka, siwezi kusema kama mimi nilikuwa na akili nyingi kwa kweli, ila nadhani nilikuwa najua Mwenyezi Mungu alikuwa amenibariki kwa namna fulani, nilikuwa na uwezo wa kusema vitu sahihi nyakati sahihi.
Okay.
Kwa hiyo kuna wakati mimi niliwahi kuchaguliwa kuwa kwenye timu ya kuwakilisha shule kufanya debate. Na tukawa tumeenda kufanya debate kwenye shule ambayo tulikuwa tunaiogopa sana, International School of Tanganyika, IST.
Oh. Yeah.
Zamani, yani IST ilikuwa inachukua watu ambao ndio do. Kwa hiyo tukapelekwaga pale kwenye competition ya debate.
Okay.
Na tulivyopelekwa, yani hapo ndo nadhani ndio kila kitu kilianzia.
Okay.
Kwa sababu tulipoenda kwenye ile interview tukawa tunapiga, si unajua interview kwenye ile debate unapiga, yani mnapambana, unapewa, unaleta, unatetea, unafanya hivi na hivi.
Yeah.
Nikafanya sehemu yangu.
Okay.
Na nakumbuka kabisa ile debate ilikuwa inahusiana na mambo ya polygamy au monogamy, kuwa na wake wengi au mke mmoja.
Au mke mmoja.
Nikaipiga ile, alafu majaji wakatupa ushindi sisi.
Nye.
Imagine tunashindana na watu wa ST ambao kimsingi sisi Kiingereza chetu tumejifunza kutokana na kumsikiza Snoop Doggy Dogg, Tupac. Kwa sababu mimi nilikuwa nasikiliza, bahati nzuri nilikuwa na makaka zangu wajanja wajanja, kwa hiyo wananisikiliza ma hip hop.
Okay.
Kwa hiyo nikawa najua Kiingereza kile. Wana wana nyingi, I'm gonna gonna, sio Kiingereza lakini Kiingereza fulani kile cha kule Brooklyn.
Kibao zile za kugusagusa. Yeah.
Lakini tukashinda.
Okay.
Na baada ya hapo wakati wanatangaza mshindi, yule mama nadhani alikuwa ndio principal wa IST, akawa ametoa sifa kwangu, ambayo hiyo sifa nadhani ndio iliingia sana kwenye kichwa changu.
Okay.
Alisema, you are very good with words, yani unajua sana kuongea, and your voice is convincing, tofauti na wengine wote, yani ulivyokuwa unaongea we listened.
Okay. Okay.
Aha, pale nikajua kumbe pengine hiki ndio kitu changu.
Okay.
So it started there, I believe. Sasa hivi nimekuwa mtu mzima, kwa hiyo vitu vingi vile ambavyo sio vya muhimu vinaondoka, vimebaki vya muhimu.
Yeah.
Mojawapo ni hiyo. Nadhani kwamba pale ndio ilikuwa turning point.
Yeah.
So tumekuwa nikaja kuwa kijana ndo bale ndo nini, kijana fulani mtundu.
Mm.
Nikawaga mimi nimemsumbua sana mamangu.
Oh.
Maklabu klabu haya kuanzia udogoni sana.
Mm.
Sasa kukajaga kusikika kwamba kunaanzishwa redio inaitwa Mawingu. Wakati huo Mawingu ni studios, wana nyimbo nyimbo kali.
Mm. Yeah. Mm.
Yani mjini, ili uwe wa mjini lazima uwe na association na nini na Mawingu.
Na mawingu.
DJ wakati huo Joseph Kusaga ni DJ, anapiga mziki poolside.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa katika harakati zote za utoto ule, ilikuwa usipoonekana poolside wewe yani hujafika town.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwaga kwa namna moja au nyingine mnafanya utundu ili mfike poolside.
Okay.
Then ndo unasikia sasa tetesi kwamba kuna redio inaanzishwa. We mdogo, wakati huo niko form 5.
Mm. Ah.
Form 4, form 5. Na form 5 actually, form 5, form 6.
Mm.
Shuleni kwetu alikuwa anasoma Finamango, ambaye alikuwa mtangazaji wa Clouds, mtangazaji wa mwanzo kabisa wa Clouds.
Finamango. Okay. Mm.
Na respect her so much. Na kama atasikiza interview ajue tu kwamba she is my hero. Sasa kwenye kuonaona namuona Fina na Fina naye shuleni alikuwa anaonekana dada fulani, yani anaonekana kabisa, yani huyu Snare.
Mm.
Sasa naenda ku associate na Mawingu, kwa hiyo wote mnatamani mwe Mawingu. Fast forward, shule kaisha, vipindi vimeanza, Clouds ikawa imeanza, inaendelea tu vizuri.
Mm.
Kwa kuna kipindi kinaitwa Apex ambacho alikuwa anakifanya ndugu yangu Tajiri Undi, Mr.
Sawa sawa.
T.
Mm.
And then later, kilikuwa ni Jumapili muda ule ule, saa 8 mpaka saa 10, au kama sio saa 8 basi saa 7 mpaka saa 9, I don't remember.
Sawa sawa.
Lakini kipindi kikaenda, and then kipindi kile kikaja kikaondoka, naamini kutokana na organization tu.
Mm.
Kikaja kipindi kinaitwa Njia Panda, ambacho Njia Panda alikuwa anaifanya mtu anaitwa Dr.
Okay.
Sebastian Ndege.
Jembe ni jembe.
Jembe ni Jembe.
Mm.
Dr. Jembe wakati huo yeye yuko Muhimbili, mwaka wa pili wa tatu.
Okay.
Mimi Mungu amebariki nimeingia Muhimbili nasomea udaktari.
Mm.
Hakuna kipindi sisikilizi Clouds, yani hakuna. Yani asubuhi mpaka asubuhi mimi na redio yangu mpaka mama apendi.
Okay.
So one of the kipindi ambazo nakipenda sana ni Njia Panda.
Mm.
Then naambia bwana Njia Panda mwenye kipindi chake yuko hapa chuo Muhimbili.
Pale pale ambapo uko wewe na wakati ulikuwa Muhimbili ulikuwa.
Ndio naingia Muhimbili mwaka wa kwanza.
Okay.
I was like, man, this is me.
Yeah.
Hapa simwachi bwana. Kwa hiyo nikaanza kufanya utaratibu wa kumsaka Jembe ni Jembe.
Mm.
He knows his story kwa sababu naiongeaga kila siku.
Okay.
Na hii ni story naisema kwa sababu hata wewe kijana nataka sana uichukue hii story. It's very important.
Sure. Sure.
Seba mimi anijui. Mimi niko Muhimbili.
Mm.
Lakini najua Seba anafanya Njia Panda.
Okay.
Kuona fanyaje kumpata Seba?
Mm.
Research number 1. Seba anahenga wapi? Seba anakaa na nani? Seba anapenda nini?
Mm.
Fanya homework yangu vizuri kabisa. Seba wakati huo kwa Muhimbili watu wote wanajua Seba ndio alikuwa na uwezo, ana gari, ana nini.
Sawa sawa.
Haonekani jamaa. Saka saka mabwenini kule umuoni.
Eh.
Wapi anaenda, wapi anaenda, mpaka tukajua anakwenda.
Mm.
Ikabidi kuanza kumtrack Seba.
Ilikuwa research ya muda gani hiyo?
Research ndefu sana. Muda mrefu sana.
Ilihitaji uvumilivu kidogo.
Mpaka unamjua Seba anaendaga Billicanas.
Yeah.
Kwa hiyo sehemu pekee unaweza kumpata Seba ni Billicanas.
Yeah.
We mtoto hata hela yenyewe nani una, bumu yenyewe halitoshi. Lakini ili umpate Seba lazima umfuate Bills.
Okay.
So started doing my homework, angaika angaika mpaka nikaja nikakutana naye. And the first thing I made, nikamwambia bwana doctor, mimi kweli kabisa napenda kipindi chako, nataka unifundishe kufanya kazi.
Okay.
Sasa Seba ashaniona sana, yani kinachotokea ni kwamba before kuongea naye tayari tushakutana sana, yani kwenye engo zile, yani dogo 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 dogo.
Kwenye engo fulani fulani.
Mpaka leo mimi kaka zangu Muhimbili kina Dr. Mgomela, kina Jembe, kina wanataka dogo janja.
Okay.
Kwa sababu I used to be yani ndio hizo maclubbing, yani unakutana na kaka zako yani na uko nao tu.
Unaonekana?
Lakini kumbe lengo ni kukutana na Seba. So baada ya kukutana naye, baada ya kumwambia, akasema sawa mdogo wangu, wewe njoo.
Okay.
That was the beginning of everything. Kwa hiyo nikawa mimi naenda zangu Clouds, kipindi kile Kitega Uchumi. Seba ananiambia nitengenezee kipindi, namtengenezea. Sasa hivi kipindi changu nafanya na mtu anaitwa Amani na Douglas.
Ya, nasikiliza Amani.
So Amani ni mimi nilivyokuwa kwa Seba.
Okay.
Kwamba bana, mimi nataka kipindi kiwe hivi na hivi na hivi, mzee anapambana.
Okay.
Kwa hiyo naenda sijui wakati tulikuwa tunafanya sana vipindi na mateja. Ingia kule Kinondoni kule kwa ndugu zangu kina Doto kina nani wanakuelekeza kwa wana, unakuta makaburini kule, mimi mdogo wakati huo. Kwa hiyo kutana na mateja wanakuangalia dogo vipi?
Dogo na
Kama nyinyi lakini wadogo zaidi. Kwa hiyo yani ile wanakubali kwa sababu wewe dogo. Maana ushaambia bana mimi bwana bosi kama ana mind hivi nisiporudi na mtu bana hivi na hivi, basi tuende fresh.
Oh yeah.
Naenda nafanya kipindi kinaenda. So fast forward ikaendelea hivyo mpaka nikaja nikamaster kuzalisha kipindi.
Okay.
And then wakati wote huo Seba pia anafanya kazi nyingine kubwa ya kuzalisha na Ruge. Ruge alikuwa untouchable tena, sababu ana watu wengi wamemzunguka.
Ah. Okay.
Lakini Ruge alikuwa na kitu kimoja. Ruge alikuwa akikuona jicho la kwanza akishakuona anajua unaweza uwezi. Na akiuliza swali moja ukishajibu umemaliza.
Ah.
So Seba akawa in the process ya kunifanya kipindi na nini na nini, then Seba akaja akagundua kwamba mimi ni mwandishi mzuri sana. I'm a very good writer. Kwa hiyo Seba akawa ananiambia tu ataandika proposal. Kwa hiyo tukawa naandika proposals kidogo kidogo, of course nakosea, sijui namna ya kuandika proposal.
Yeah.
Lakini Seba alivyo, siku nimekutana na Ruge tu pa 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 pa. Seba haraka sana akamwambia bwana huyu mwanafunzi pale Muhimbili anaandika sana proposal.
Okay.
Ruge akasema basi kama hivyo sawa, njoo.
Akakupigia.
The beginning of another chapter, which is the biggest one.
Yes.
THT ya kwanza kabisa, the original proposal ya THT niliandika mimi. Na THT hiyo of course kwa kusaidiana na Seba na nani.
Bana.
THT original ilikuwa ni THT ya watu ambao wana kipaji lakini hawana uwezo. Sio kama mnakumbuka nyinyi mlikuwa wadogo sana, kwa kuna watu wanaitwa Choka Mbaya Sisters.
Okay. Choka Mbaya Sister. Sio jina geni.
Walikuwa ni wadada fulani, wapo mpaka sasa hivi.
Okay.
Walikuwa ndo, yani kwa ideally ni kwamba mtu ambaye ana uwezo, ana kipaji lakini ana uwezo, anapatiwa platform ambayo anaweza kuonyesha. I wrote that one.
Okay.
So fast forward nikawa sasa ndo nakuwa na ndio naaminika na nini, lakini bado ni producer wa kipindi. And then come baadaye nikajaga nikamaliza MUHAS, nikaendaga kufanya masters Marekani, nikarudi. Niliporudi ikawaga wakati fulani sasa Ruge na mambo yake sasa. Ruge sasa anataka nichukue kipindi. Mimi sitaki.
Kwa nini ulikuwa hutaki?
Sijiamini. Kwa hiyo nikaga nikitaka kufanya njia panda, anamwambia Seba leo usiende. Kwa hiyo mimi natengeneza kipindi mpaka saa 8 kasoro dakika 10. Nampigia Seba, Seba apokea, apokea, afu bado dakika 5 Seba anakuambia sije, nimepata dharura.
Fanya tu.
Nafanyaje mwanangu? Nikicheki cheki kipindi cha sports ndo kinaanza. Kuna ndugu yangu John Njogopa. Kuna ndugu yangu Ephraim Kibonde, Mungu amlaze mahali pema peponi.
Yeah, RIP.
Kwa namuomba Ephraim Kibonde, bwana bosi amechelewa, naomba unishike ufanye kipindi. Na mimi wananiona dogo as usual. Fresh tutafanya. Kwa hiyo nikawa nafanya kipindi, Seba yupo anafanya John Njogopa au anafanya Ephraim Kibonde.
Okay.
Ruge anasikia tu. Anajua tu kuna mahali nitampata. And then one day kila kitu nishaandaa everything. Ruge kawapigia wote. Hamna mtu anafanya kipindi leo.
Ah.
Alafu saa 8 na dakika 1 ndo ananipigia mimi simu. Ananiambia nimewapigia wote, hamna mtu anafanya kipindi leo. Sasa utaamua aidha utapiga mziki au utaongea, lakini ukipiga mziki maana yake kipindi ndo basi tena leo nisikuone tena.
Du.
Kwa ndo kwa mara ya kwanza nikaongea. Hii baada ya hapo bana, Jamii Forum wakati huo ndio inaongea.
Noma.
Yule mwenye sauti ya Kichaga yule si nini, pigwa sana mawe. Ruge akaniambia siri nyingine pia nawapeni. Ruge akasemaga usisikilize mtu yote. Yaani sasa hivi this is the time ambayo funga kila kitu. Yaani usisome comments, usisome nini. We fanya.
I see.
Tukaenda, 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 tukaenda. Then Ruge ndo siku moja akaja akaniambia sasa umetengeneza sauti yako. Kwa sababu nilikuwa najaribu narudi kupiga sauti ya Seba ile, hey, mambo vipi, si mnaendeleaje nini nini, hiyo sio sauti yako.
Eh,
We piga hivyo hivyo. Eventually kaja katokea sasa sauti ikawa imezoeleka. Of course sasa hivi hata unasikia mimi nasikiza, kuna watu nasikiza najua huyu mbona anafanya sauti yangu. Lakini then confidence ikaja, then ikaja hivi na hivi, then na matokeo mengine yakaja ya kipindi.
Okay.
Revolution ya kipindi ikaanza kutokea pia as we continued. Kwa sababu kipindi mwanzoni kilikuwa kina mambo mengi sana kinafanya. Lengo la afya la Njia Panda lilikuwa ni mambo ya ukimwi. Tulikuwa na segment ya root cause, tulikuwa tuna nini, lakini kadiri siku zinavyoenda kikawa kinazidi kuelemea kwenye ustawi wa jamii, social welfare.
Okay. Yeah.
Kikawa kinaendelea tu hivyo, kinaendelea hivyo. Alafu uhitaji ukawa unazidi kuonekana. Na matokeo yake kwa hiyo kikawa ukiniuliza mimi, kimekuwa kwa namna yake yenyewe, yani kimechukua direction yake yenyewe mpaka kimekuja kuwa kipindi ambacho kinaaminika kama kipindi cha ustawi wa jamii.
Sana sana.
Ustawi wa jamii in what sense? Ustawi wa jamii kwamba mimi na changamoto yangu nataka msaada.
Sana.
Na huko tumepelekwa, sio sisi tulitaka.
Oh.
Kwa sababu sisi ukiangalia hapo nyuma tulikuwa tunafanyaga vipindi hivi ni vichache sana. Mara nyingi tulikuwa tunafanya vipindi vya washikaji zetu wale, jamaa amezamia, sio ni nini, wachawi, sio vitu gani vitu gani. Lakini as days went, zilipokuwa zinaenda zinaenda, kikaja kikageuka kuwa ni kipindi ambacho 100% kina deal na social welfare.
Okay.
Na kweli tunamshukuru Mungu sana. Kwa sababu sitaki kuzungumzia numbers, kwa sababu sisi we are not about numbers. Lakini kama kuna kipindi ambacho individually kimesaidia watu wengi, kama kuna program ambayo imesaidia watu wengi kiukweli kabisa, sidhani kama kuna kama Njia Panda.
Yeah, sure.
Kwa sababu kila Jumapili, na mwanzoni pia utakumbuka Jumapili tulikuwa tunafanya kipindi na watu wawili au mtu mmoja, mnapiga ma story we, wanapata msaada. Sasa hivi tukipiga tukipindua watu watatu wanne, na hakuna hata mtu mmoja ambaye anatoka bila msaada.
Okay.
Inawezekana apate 100% anachohitaji, lakini anapata. Na ukituuliza sisi, ile dhamira ya msingi ambayo tulikuja kuisema ya kusababisha tabasamu, tumtoe mtu from crossroads, kwa sababu tutaita Njia Panda kwa sababu amekwama.
Yeah.
Kumtoa kwenye crossroads kumpeleka sehemu, tumefanikiwa. Na sasa hivi kabisa unaona. Na matokeo yake sasa, wakati tunaendelea na Njia Panda, mi dokta shafuzu huko nini, najifanya mimi mwenyewe najua.
Okay.
Ruge akasema sasa sikia, hapa inabidi kufanya kipindi cha afya ndani ya Njia Panda. Kwa hiyo tukaanzaga kufanya segment inaitwa afya.com, ambapo hapo ndo Seba sasa kwa sasa tuko comfortable sasa.
Yeah.
Mimi naweza kufanya kipindi lakini Seba bado tunafanya naye kipindi. Kwa hiyo Seba anafanya Njia Panda, ikifika muda wa saa 9 kasoro, saa 10 kasoro naingia mimi nafanya afya.
Oh.
Then tukagundua muda unakuwa mfupi. Kwa hiyo ndo tukazaliwa kitu kinachoitwa afya.com, Afya Check. Ambayo Afya Check ikawa ni kipindi ambacho kina deal 100% na afya. Njia Panda ikawa inabaki na deal na social welfare, ustawi wa jamii, alafu afya inadiliwa na Afya Check. Ikawa kama wizara ya afya na ustawi wa jamii, lakini kipindi.
Yeah, naona kabisa.
So ndo tukaenda hivyo.
Okay.
Afya Check yenyewe ikaanza kama kipindi, lakini Ruge akawa siku zote vision yake anasema kipindi hakiwezi kuishia kwa kipindi. Yaani kipindi lazima kifanye kitu kwa watu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo akasema tuanze kufanya outreach programs. Hii unaiona sasa hivi, kwa mfano tulikuja kufanya Mwanza, wengi wanadhani ni kitu kipya. Lakini kwa mtu ambaye anamjua Isaac atajua kwamba this has been my baby kuanzia 2008 sio 2009 huko, ambao tulikuwa tunaifanya Dar es Salaam.
Yeah. Yeah, sure.
Kwa hiyo tukawa tunaanza kufanyaga, tunaenda kwenye shule. Kwa mfano hapa kuna shule gani hapa karibu ya msingi?
Hapa kuna Msumba.
Kwa mfano tunaenda Msumba, tunaomba uongozi utupe madarasa mawili au matatu Jumamosi.
Okay.
Alafu tunatangaza kampeni, tunatibu watu kupitia kule kwenye madarasa. Kwa hiyo tukaanzaga 2009, 2010, 2011, 2012, 2013, 2014. Zote tunafanya kila mwaka.
Sawa sawa.
2015 tukafanya kwa sababu nilikuwa nimeenda Japani shule. 2016 tukafanya.
Mnazi Mmoja. It was the biggest.
Yeah.
Tulihudumia takriban watu 14,000.
Mm.
And then baada ya hapo shule hivi na hivi mambo mengi tukataka tufanye 2020. Bahati mbaya ikatokea corona. Kwa hiyo tukaweza kufanya. Mikusanyiko hapo haiwezi kukutana.
Yeah.
Kwa 2011, 2020, 21 hatukufanya.
Mm.
Kwa hiyo ndo tumekuja kufanya sasa mwaka huu.
Yeah.
Ambayo tukafanya Dar es Salaam, tukahudumia watu 7,800, tukaenda Ruangwa tumehudumia watu 3,000, na hivi ninavyozungumza hapa Mwanza tunaenda kabisa kuhudumia watu 2,000. Nadhani by kesho naamini kabisa tutafunga na watu 2,000.
Hongera sana.
Asante sana.
Nimevutiwa sana na hiyo hadithi yako, story yako. Natamani kuendelea kukusikiliza. Mi nimekuwa kwenye maisha fulani hivi ya kwa mama, leo kwa mjomba, kesho kwa bibi, unajua zile. Wewe umekuwa kwenye maisha gani?
Mimi kusema kweli Mwenyezi Mungu amebariki. Mimi na family very stable.
Mm.
Mimi nimekuwa kwenye familia baba na mama, na Mwenyezi Mungu amebariki kiukweli, mpaka leo wako hai na wana nguvu.
Mm. Okay. Sawa sawa.
Na hata nikiishiwa nawapigia simu, ba mzee alitete.
Mm.
Nikimaanisha kwamba mimi nimekuwa kwenye family very stable.
Mm. Yeah.
Family ambayo ina mamangu mimi ni anamwamini sana Mungu.
Okay.
Yani she's very religious.
Mm.
Mpaka ninapozungumza mimi mamangu ni mwalimu wa Sunday school.
Okay.
Yeah, mamangu mimi alikuwa ni mwalimu.
Mm.
Amefundisha sana watu ambao wamesoma Ubungo National Housing wanamjua. Na baba yangu mimi ni mhandisi.
Mm.
Na alifanya kazi railways miaka mingi sana. Na kama nilivyosema awali, family iko stable.
Yeah, sure.
Ambalo ni somo kubwa sana wamenifundisha. Inabidi ukaze.
Yeah. Naonekana. Sawa sawa. Na safari yako ya elimu Japani, PhD, unajua. Hebu tupitishe kidogo hapo pia tukufahamu vizuri.
Kwa hili nasema sifa, utukufu na shukrani kwa Mwenyezi Mungu.
Mm.
Mimi nimesoma Mgulani Primary, ndio shule yangu ya kwanza.
Okay.
Na ni shule ambayo kimsingi iko Mgulani kama unajua. Yaani ni shule ambayo ni ya kawaida kabisa.
Mm.
Na nilianza 87, 93 nikamaliza.
Mm.
And then Mungu akabariki nikafaulu. Na shukrani kubwa sana kwa walimu wangu, kwa sababu pengine nisingefaulu.
Sawa sawa.
Mimi nina bahati moja pia, ni mdogo mdogo hivi kama unavyoniona.
Yeah.
Kwa hata shuleni walimu walikuwa wananiona kama vile mimi nanyanyaswa siku zote. Kwa siku zote walikuwa wananiweka karibu yao.
Wanakukumbatia sana ile. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa napata ka support kidogo. Swali likiulizwa lazima mimi niulizwe mimi.
Mm. Okay.
Sasa ile inakufanya unakaa muda wote unasoma, sio?
Sawa sawa.
Alafu pia na mzazi wangu mimi wa kiume alikuwa anafuatilia sana shule.
Mm.
Si nyumbani kwetu sebuleni kwa kuna TV, kwa kuna ubao. Kwa hiyo mnakaa mnafundishana pale, hatari sana.
Yeah.
Ndio maana mimi ndio nikisoma ingawa nashindwa kwa wanangu.
Naona. Mm.
Ila baada ya hapo nikaenda sekondari. Sekondari mimi nilisoma Forodhani.
Okay.
Na baada ya hapo nikasoma high school, mimi nilisoma Shaban Robert.
Shaban Robert. Mm.
Shule fulani hivi nilipata ka scholarship na mimi kidogo.
Yeah.
Nikatinga na wenye uwezo. And then baada ya hapo Muhimbili. Muhimbili nikasoma udaktari mpaka 2006.
Mm.
And then 2007 nikafanya internship. Nilipomaliza Mungu akabariki pia nikapata scholarship, nikaenda kusoma Marekani. Kwa bahati nzuri mimi nilipata bahati nilipokuwa shule MUHAS Muhimbili, nilikuwa mwanafunzi wa kwanza kupata tuseme nika scholarship kadogo kwa kufanya fellowship kwenye chuo kinachoitwa Dartmouth.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ikawa nilipomaliza shule ilikuwa tayari kuna relationship. Kwa hiyo nikawa nimepata scholarship ya kwenda kufanya masters.
Mm.
Kwa hiyo nikafanya masters Dartmouth. Alafu baada ya hapo nikarudi. Nikapiga kazi sana mpaka mwaka 2014 ambapo nilipata scholarship nyingine ya kwenda Japan, ambapo nilienda Japan kufanya PhD Tokyo, 2014 mpaka 2018, ambapo baada ya hapo ndo nikarudi.
Okay. Mm.
Lakini niliporudi pia nikawa nimepata kazi huko kwa Japan. Kwa hiyo nikawa nafanya kazi Japan na Dar, yani kwa hiyo nikawa naenda sana. Kwa 2019 pia nikawa almost robo tatu nilispend Japan.
Yeah. Mm.
And then 2020 nikawa bahati mbaya ikatokea corona. Ni bahati nzuri pia kwa Tanzania, kwa sababu mchoro wangu ulikuwa ile nikirudi na extend mambo yangu, yani ndio ile.
Au yani urudi Bongo ndo kama mm.
Corona ikaja, wakazuia, mtu anaingia anatoka.
Mm.
Na mimi ndio ishanikutia niko Minazi mirefu.
Sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo visa yenyewe naweka expire hapo hapo na kila kitu, ndo mpaka leo.
Yeah.
Na uzee ukanikutia hapo hapo.
Ah.
Sasa hivi unaondoka unaenda wapi chief?
Au sio? Da, hongera sana.
Asante sana.
Au kwa maisha hayo ambayo umekulia, ndio amemtengeneza Isaac huyo ambaye sasa hivi anajitoa sana kwenye jamii, ama ni profession ya udokta ndio imekupelekea ukawa hivi? Kwa sababu umeniambia ulikuwa ni mtu bata nini na vitu kaa hizo.
Mimi nadhani ni Mungu.
Yeah.
I can proudly say kwamba mimi I'm a giver.
Oh yeah.
Yani ni sequence of events ambazo zimepelekea haya yanayotokea.
Mm. Sawa sawa.
Lakini haya yanayotokea pia yananifanya na kuwa na furaha zaidi.
Mm.
Nadhani kama tunaelewana, hakuna kazi ngumu kama kujua purpose yako, kwa nini unaishi.
Yeah.
It's one of the hardest thing. Na wengi wetu, asilimia 99 ya watu hawajui.
Tunakuwaga tuijui hiyo ndo.
Kwa hiyo una survive tu, fresh hiki fresh, fresh hiki fresh.
Mm. Mm. Okay.
Lakini mimi Mwenyezi Mungu amebariki, nimegundua nini ambacho kinanipa furaha na ni kugive.
Mm.
Sasa sijui, siwezi kusema ni mimi, huyu ni Mungu, kwa sababu kuna saa mimi nachoka.
Yeah, sure.
Kwa mfano hata hapa sasa hivi, yani mimi kwa nini mimi niko huku, rafiki yangu watoto nimewaacha nyumbani huko, dogo ana mtihani darasa la 7, kani hata simsimamia asome, niko huku.
Huo ndo wito. Mm.
But I'm happy here.
Mm. Yeah.
So I believe ni Mungu.
Mm. Yeah.
Na mimi story yangu ya udaktari narudi nyuma pia. Mimi nilitaka kuwa daktari nikiwa mtoto kabisa.
Ah.
Lakini iliongezwa hiyo kazi kwa sababu niliwahi kupataga ajali. Kwenye utundutundu niliwahi kuwa tunachezaga zamani, tulikuwa tunakaga huko Keko huko Kurasini.
Okay. Mm.
Niliwahi kudondokewa au kupandiwa na yale matenki yanayowekwa kwenye petrol station.
Ah.
Unajua unapoona pump juu chini kuna tanki.
Yeah.
Sasa yale matanki kuna mahali yanawekwa BP eneo fulani hivi ambalo nalo nilikuwa namuonaga Sugu anapita sana. Sugu kuna siku alisemaga story yake kwamba alikuwa mlinzi wa BP.
Yeah.
Na yeye alikuwa anapitaga sana hapo sisi tulipokuwa tunacheza tukiwa wadogo.
Ah. Sawa sawa.
Niliwahi siku moja nilikuwa nadhani tulikuwa tumetoka kuangalia movie ya Rambo. Tulikuwa tunajiona tuna maguvu kama yote. Oh, mimi ndo master, ndo Sterling, si ndo Schwarzenegger.
Mm.
Nikakaa upande mmoja na ndugu zangu wakaa upande wa pili.
Mm.
Na nishaona Rambo anasukuma gari, analisukuma kwa nyuma hivi, analiinua hivi. Na mimi nikaona nisukume tenki kwa style hiyo hiyo. Kwa hiyo na mimi nikawa nimekaa kwenye tenki nalisukuma kwa mgongo.
Mm.
Huku wenzangu wako upande wa pili nao wanasukuma kuja kwangu.
Du.
Naisema kama kichekesho, but that was, ilikuwa ni this close. Jamaa wakanizidi nguvu.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikateleza miguuni, chup, nikakaa. Nilipokaa lile tenki likaja likanipandia mgongoni.
Aise.
Ndio basi tena nikalala chini. So nachokumbuka tu Muhimbili, daktari ananiambia bana, anamwambia mama mwanao, yani nikiangalia miguu bado anafahamu, lakini huyu sijui.
Mm.
Nikalazwa Muhimbili, mimi nilazwa Muhimbili almost miezi 6.
Yo.
Kama sio minne 6, kwa sababu siwezi kukaa.
Mm.
Hasa in the process ya kulazwa pale ilikuwaga, nilikuja kujua nilipokuja kuwa mwanafunzi Muhimbili.
Ah.
Kwamba unajua kuna mitihani ya practical, mitihani ambayo unaifanya na real patients. Sasa mimi kwa sababu ndo mgonjwa mtoto, alafu ndo mgonjwa muda mrefu, kumbe wale wanafunzi walikuwa wamenichagua mimi kama ndio wa kufanyia mtihani.
Mm.
Kwa hiyo ili niwe mwanafunzi ambaye nitakuwa mtiifu, nikiambiwa niende kushoto naenda, nikienda kulia nalia, naenda, wakawa wananunulia sana zawadi.
Mm. Okay.
Kwa mimi ice cream hizi za Bakresa sijui ni nini pipi pipi nilikuwa napata sana.
Unazipiga sana.
Sasa wale mabwana wanavyokuja wamevaa makoti meupe, wananipa ice cream na watu fulani, mambo yanaenda vizuri.
Mm. Yeah.
Then I was like, man, I love what they are doing. Mimi I will be a doctor.
Yeah.
Na wakati naanza kufanyiwa mazoezi, nikawaga sasa wale ma interns pamoja na residents wakawa wananichukua wananipeleka kule madaktari wanapokaa, madaktari wanafunzi.
Mm.
And then unaenda unaona wanapokaa, wana ma TV, wana maredio. I was like, man, haya ndio mambo, haya ndio maisha.
Basi kwa una enjoy sana. Eh. Okay.
So ile ikaweka seed, lakini at the same time pia ikaweka seed ya kwamba kugive.
Mm. Give.
So mimi all my life nimekuwa natoa and I like to do that.
Mm.
Sasa what happens sasa baadaye, kwa nini sasa tunatoa 100% Ni response tunayopata.
Mm.
I still believe mpaka kesho, na wewe nakwambia na wengine wote wanaosikiliza, hakunaga hasara kwenye kutoa.
Yeah. Mm. Okay.
Mimi naweza kusema kwamba sisemi kwamba labda na knock on the wood, labda naombea mabaya, Lakini Mwenyezi Mungu amebariki, mimi sijakutana na shuruba.
Mm. Mambo yananyooka.
Yeah. Sina hela.
Yeah.
Kikweli I don't have money.
Mm.
Lakini sijakutana na shuruba. Mimi hata siku ambayo gari imeamua haitowaka.
Mm.
Asubuhi itawaka, nitafika mjini ndio itazimia hapo town. Karibu kabisa na garage.
Sure. I mean, yeah, nakuelewa vizuri sana.
Si unaelewa point yangu?
Tulikuwa tunasikiliza Njia Panda siku moja, nilikuwa na wanangu hivi. Wakasema, huyu Dr. Isaac huyu ana akili sana. Kuna mwingine akasema, huyu jamaa ana nywele fulani hivi ndio maana akili. Akili ni nywele, unajua zile.
Easy.
Hivyo hiyo style yako ya nywele hiyo uliamua tu ngoja nije na style ama ilitokea wapi? Yaani kwamba ilikujaje mpaka ukaamua uwe na muonekano huo?
I love hair.
Ah, unapenda?
Yaani kama isingekuwa daktari, unamwona ndugu yangu yule?
Mm. Yeah.
Ah, tungekuwa tuko pamoja.
Ah, ungekuwa rasta kabisa.
Mimi hakuna mtu ambaye na admire nywele zake kama Sheria Ngoi. I wish.
Mm. Yeah.
Yaani I love hair.
Okay.
Sema sasa, nyinyi mtakuwa kutibiwa na daktari ana rasta nyie?
Mm.
Si amkawahi kutoka hapo mkaanza kusema, daktari nakutana naye leo.
Sema mm.
Kwa hiyo kabidi nije hapa katikati.
Yeah, okay.
Lakini mimi kwa kweli napenda sana nywele.
Yeah.
Na natamani sana ningekuwa na uwezo wa kuzifuga zaidi.
Mm. Okay.
Nywele fulani hivi. Kama Snoop Doggy Dogg hivi.
Okay.
Au niliwahi kuwa na supervisor Marekani, doctor naye ana rasta kama hivi. Haya, nilikuwa nampenda sana.
Yeah. Sema kule, unajua kule wanaangalia tu kile kitu ambacho una deliver. Unajua muonekano na nini, naona kama hawaizingatii sana.
Ni kweli.
Si ndio hivyo maisha ya kule?
Ni kweli.
Yeah.
Ushakutibiwa na doctor na tattoo mpaka usoni wewe.
Acha.
Unaweza kusema sasa huyu doctor au nani? Hapa nakutibu tu fresh, maisha yanaenda.
Mm. Au vipi? Kuna jingo moja ambayo umekuwa ulifanya kipindi na mtu fulani hivi Njia Panda. Au sijajua jina lake limenitoka kidogo. Yule jamaa ilisemekana amemwagiwa tindikali inavyosemekana, na sasa hivi yuko nani anaitwa?
Tarik India, anaitwa Tarik. Tarik Kipemba.
Tarik Kipemba. Nimeisikia kabisa ile sauti ya kwenye jingo kabisa.
Ni kweli.
Au jamaa vipi maendeleo yake? Au wasiliani nao?
Nawasiliana naye kwa sababu Tarik ni ndugu yake Sofia Kesi.
Okay. Mm.
Sofia Kesi tuko naye Clouds pale.
Okay.
Tarik anaendelea vizuri.
Mm.
Sababu hasa ya kwa nini hata tulirudi kwa ajili ya kuomba msaada zaidi ni kwa sababu alipoenda India alifanyiwa matibabu ya kwanza and then wakagundua kwamba ana changamoto kwenye macho.
Mm. Mm.
Yani ile ambayo, yani kwa namna moja, unajua muda mwingine unafanya kipimo kinakuonyesha kwamba hili tatizo limefikia mpaka sehemu fulani.
Mm. Okay.
Alafu mnapoenda kufanya upasuaji mnakuta tatizo lile ni kubwa zaidi.
Mm.
Kwa hiyo alikutwa na tatizo kubwa zaidi kwenye macho ambalo linahitaji kufanyiwa upasuaji mkubwa zaidi.
Oh. Mm.
Na ndio sababu ambayo anahitaji kuchangiwa.
Mm.
Lakini hatua za mwanzo za maeneo mengine na maeneo mengine ambayo yalikuwa yanahitaji kufanyiwa rehab yameshafanyiwa na anaendelea vizuri.
Yeah. Okay.
Kwa sasa hivi anasubiri tu awamu ya pili ya hii operation ya macho ili aweze kuona.
Mm. Zungumza na Watanzania kidogo kuhusiana na yule jamaa wanatutazama sasa hivi.
Yes, kwa bahati mbaya sasa siwezi kukumbuka ile account number yake, lakini
Yeah. Tutapitisha chini hapo.
nitapitisha chini
Tutapitisha chini kwenye mtazamaji, unaweza ukaona pia hiyo namba ambayo inapita hapo chini kwa ajili ya tumchangie ndugu yetu.
na namba yake ya simu au mwamba hapa sio anaipenda Simba. Hebu niletee simu yangu pale.
Ah.
Wewe unaipenda Simba?
Mm.
Amevaa nguo nyekundu. Tarik Kipemba. Ni 0764 510 774.
Mm.
0764 510 774. Na watakutana na jina ni Tarik Kipemba. Hii ni namba yake kabisa ya Vodacom.
Okay.
Ingawa iko nje kwa hiyo hawezi kupokea ukimpigia, lakini unaweza ukamtext na akaweza kujibu.
Mm.
Lakini pia ana account number ya NMB ambayo ni 403 025 10398.
Mm. Mm.
403 025 10398. Na ni benki ni NMB, tawi ni Mawenzi, na jina utakutana nalo ni Salama Mohamed. Unaweza ukamchangia. Asante sana kwa kunipa hii fursa ya kumtangazia ndugu yangu.
Haina shaka, haina shaka, haina shaka. Kiupande wako wewe, niambie kwa mwaka jana, tuseme mwaka huu kwa labda haujaisha, njia panda gani ambayo uliifanya wakasema I say this is too bad?
Mwaka jana mbali sana. Tufanye tu mwaka huu.
Okay, mwaka huu.
Hakuna njia panda ambayo ilinigusa kama njia panda ya Daniel. Daniel ni kijana ambaye alikuwa anafanya kazi, anapambana kweli. Na on the fateful day, alikuwa anaishi Kilimanjaro.
Okay.
On the fateful day alikuwa ameenda kukata majani. Wakawa wameyapakia kwenye lori kutoka Kia, wakawa wanapeleka kwa tajiri.
Okay.
Majani mengi sana ya ng'ombe, kwa hiyo wamepakia mpaka juu ya lori.
Yeah.
Afu akawa amekaa juu ya lori. Alafu wakati wanaenda njiani, kumbe kuna mahali waya umeme umeshuka. Hawakuuona.
Du.
Alipofika pale kwenye waya ndio anaona Hamad waya uwapa, akashindwa kukwepa. Kule waya ya umeme ukamkuta usoni, akapigwa shoti ya umeme.
I see.
Siwezi kusahau.
Du.
Kwa sababu yule bwana hata Amani angekopa ama angezungumza ile story. Kwanza alikuja tu ghafla, pap pap, alafu hakuwa na story mingi. Yani tata tata tata, alikuwa amevaa mask kama Sudi Brown.
Yeah.
Akafika akatoa tu mask. Story imeisha hapo.
Du, kwa hiyo wenyewe mka.
Sasa hapo unasema nini tena? Plan zote ulizokuwa nazo za watoto ulitaka kuongea nao, au zishapeperuka hizi.
Kuna tumlete kwanza huyo.
Alafu kuongea naye anakuambia bana mimi napambana tu. Mimi sitaki msaada wa mtu yote.
Du.
Kazi yako nini? Mimi nakodisha vifaa vya kuogelea Coco Beach. Da, kwa hiyo hujataka, mimi sijatafuta hata ndugu. Napambana mwenyewe. Unalala wapi? Nalala kule kule makorokoroni.
Du.
Unaelewa hiyo story? To me that was strong.
Naipata.
To me that was strong.
Okay.
Na another one alikuja mama mmoja, jina limenitoka kidogo, ambaye alikuwa na ujauzito ambao ukimwangalia hata wewe anasema hapa leo kama sijakuwa mkunga wa jadi leo sijui. Yaani dakika yote anajifungua.
Du.
Ambaye alikuja naye alikuwa amekaribia kujifungua alafu mume amefariki. Naye pia siwezi kuisahau kwa sababu ile story ilibidi baada ya pale simu nyingi sana zipigwe. Na matokeo yake kweli akapata mfadhili ambaye alimchukua mwenye hospitali, ndugu zangu wa hospitali ya Kenya, Dr. Emmanuel. Wakamchukua kweli wakamsaidia na akajifungua. Kwa hiyo hawa wawili kwa mwaka huu kwangu mimi ni story bora kabisa. Of course kuna nyingine ambayo hii ni kwa upande mwingine, story ya DJ Jozi ambayo hii nimeianza juzi sijaimaliza, lakini ni one of the inspirational stories.
Okay.
Ningetamani watu waisikilize mwishoni. Mimi naijua kwa sababu mimi nimekaa na Jozi sana na ndio maana siku nilikuwa namlazimisha tufanye kipindi.
Okay.
Ni story ambayo kwangu mimi inawakilisha simulizi za watu wengi sana wa Tanzania, especially vijana. Tunakubaliana wala tusikatae kwamba hali ya vijana wa Tanzania sasa hivi wengi wanapambana, si ndio eh?
Yeah, sure. Sana.
Na wengi wametoka familia duni. Ni wachache sana ukiangalia kwa pasenti ya watu milioni 65, vijana ambao wametoka kwenye familia ambazo mchoro ulishachorwa ni wachache sana.
Chache sana.
Wengi wanajichoresha mchoro wao. Na Jozi ni mmoja wa ile mifano, naye ametoka kule chini kabisa. Na ningetamani sana ile story, namwambia kila siku kwamba hii najua sasa hivi muda hana, lakini tuiandikie tu kitabu. Anasema anaiandikia, lakini najua ndugu yangu kabanwa, ila ana moja ya story ambayo I am sure kuna kijana ataiona na itamsaidia sana.
Yeah. Sure. Hongera sana. Unajua inahitaji moyo, lakini kwa kuwa umesema wewe uko kwa ajili ya kutoa. Yes. Ni kazi yako. Ushaamua kuwa na moyo wa namna hiyo. Hivi ndoa yako ulifunga mwaka gani?
Aseme nimeoa zamani 2010 tarehe 10 mwezi wa 4 2010.
2010. Yeah. Unajua watu wakikuangaliaga hivyo nafikiri labda.
It was one of the happiest days of my life.
Oh yeah.
2010 tarehe 10 mwezi wa 4 2010, Diamond Jubilee.
Okay.
That was when nilio.
Umezungumza pia kuna watoto, una watoto wangapi?
Mimi na watoto wanne sasa.
Okay.
Watatu wakubwa kabisa. Mtoto wangu wa kwanza ndo anafanya mtihani wa darasa 7 kesho kutwa. Alafu wa pili ana miaka 10 sasa. Watatu ana miaka 6 na wanne ana wiki 2.
Okay. Hongera sana.
Yes. Nimekuja huku lakini hapa nimemwacha mama ana stress sana.
Hongera sana.
Oh, naacha analea mwenyewe watoto.
Unapambana.
Mama, hebu acha kwanza. Bora hata wewe kuna paa hapa, mvua ikunyeshei. Ngoja tukajaribu kuangalia tunawasaidiaje wengine na wasinyeshewe.
Hongera pia kwa mama, ni mwelewa sana. Ni mwelewa sana yani.
Nashukuru Mungu. Namshukuru Mungu sana.
Kwa hiyo hali ambayo umeizungumza, unajua zile. Yeah. Wow. Okay. Sasa hivi kumekuwa kuna trending fulani hivi kwa dada zetu. Issue za kuongeza maumbile yao, kwenda kufanya masaji manini. Sasa hapa na kwa kuwa tuko na dokta hapa, Sio mbaya. Au akija mtu sasa hivi akakuomba ushauri, bwana Dr. Isaac, nahitaji kwenda kufanya hii surgery, utamshauri nini?
Kwanza nitamuuliza una hela? That's the first thing.
Yeah, akikwambia nazo
Za kutosha,
zipo za kutosha.
kafanye. Plastic surgery haija, cosmetic surgery haijawahi kuwa tatizo.
Yeah, okay.
Yaani hizi surgery zinazofanyika hazijawahi kuwa tatizo. Tatizo lipo kwamba baada ya kuonekana ni fursa, kila mtu ameingia akijifanya kwamba anafanya hizi surgery.
Okay.
Na sisi kwa sababu tuko price sensitive, sisi wa Tanzania ni watu ambao tunaangaliaga sana bei. Bei gani? Hii 10,000, hii 5,000. Automatic unaenda kwenye 5,000.
Kwenye 5,000.
Surgery hizi ni ghali sana. Vifaa vinavyotumika, vitu vinavyoweka, sio ma silicone, sio manini, they're very expensive. Kwa hiyo cha kwanza kabisa kitakachokuonyesha kwamba hiyo operation anayefanya ni chogi, angalia kwanza bei.
Okay.
Kwa hiyo mimi nitamuuliza una pesa, kwa sababu kuna watu ambao wako established kabisa ambao wana reputation za kufanya hizi operations, ambao wao wanahitaji top dollar, lazima ulipe hela nyingi.
Yeah, sure.
Kwa sababu kufanya surgery haina shida. Shida inakuja pale ambapo umefanya surgery katika mazingira ambayo sio safi, umefanya surgery katika mazingira ambayo kimsingi ulichowekewa, ulichotolewa hakijafanyika kwenye usafi. Kama umewekewa, kwa mfano umefanya breast implants, yani umeongeza ukubwa wa matiti au umeongeza ukubwa wa mahips, wanawekaga kitu mule ndani kinaitwa silicone.
Okay. Ni ngozi yenyewe ni nini?
Sio ngozi, ni special, ni plastic very special, ambayo kimsingi sasa napo sasa inatofautiana.
Tuchambue. Okay.
Ukitaka ile yenyewe kabisa ambayo itakusumbua kabisa, hela yake pia ni nyingi.
Okay.
Sasa hapa inapokuja shida, mimi ukiniuliza sisemi kwa ubaya. Actually na support mtu anapofanya kitu kinachomfurahisha. I'm happy for you kwa kweli, kwa sababu you are doing something you like.
Yeah.
Mimi jamani sipendi macho yangu, nimeamua kuyafanyia kazi. It is well and good kwa sababu happy you, happy life. Na pengine happy family.
Yeah.
Na pengine utatengeneza pesa nyingi zaidi. Pengine kwa kifupi ufunguo wako mafanikio uko hapo. Lakini sasa lazima uangalie kwamba unafanya kwa gharama zipi. Haiwezi kuwa cheap. Naomba swala la ucheap kwanza ulifute.
Okay.
Bwana, siku hizi Uturuki bwana unafanya kwa nusu ya price ya it's okay. Lakini kuja nusu ya price manake ni mara 50% ongezeko la risk. Kwamba yes, kuna ambaye atafanya kwa nusu ya price akapata matokeo mazuri asipate shida.
Yeah.
Lakini kuna yule ambaye atafanya kwa nusu ya price akapata ongezeko la mara 50 ya risk. Kwa sababu risk zake ni nini? Risk zake ni kwamba kwanza kabisa unafanya upasuaji. Kwa hiyo pale kwenye eneo la upasuaji kunaweza kuingia infection.
Okay.
Na infection ikiingia na umeshawekewa masilicon na manini, maana yake unapata infection kubwa zaidi. Lakini hilo la kwanza. La pili, unapofanya upasuaji pia, sawa, kuna riski nyingine ya upasuaji. Ni upasuaji tu. Ile ni Mungu tu.
Okay.
Hata mimi na udaktari wangu, hata nikimwita top surgeon hapa wa dunia, atakwambia bwana, we always pray before. Kwa nini? Kwa sababu pale ni wewe, lakini ni Mungu. Ni mimi ndo nimeshika vifaa, lakini kiukweli anayefanya uamuzi wa mwisho ni Mungu.
Mungu mwenyewe.
Kwa hiyo kwamba umerisk maisha yako kwa namna moja au nyingine. So all these things lazima uzifikirie.
Okay.
Na ukizifanya vizuri proper, tutakupenda, sitakuona bana.
Ndio. Safi. Nafikiri somo limeeleweka. Dr. kamwaga madini mengi sana. Au sio bwana? By the way, utakuwa una enjoy pia kupitia hichi ambacho kinazungumzwa hapa, unajifunza vitu vingi katika harakati zako. Hivi simu ilishawahi kukugombanisha kidogo na mama hivi?
Simu nagombanisha na kila mtu.
Yeah.
Simu siwezi kukataa.
Yaani ilikuwaje yani?
Natumia sana simu.
Yeah.
I use simu a lot. Kwa hiyo attention au focus kwenda kwa wife, kwenda kwa watoto muda mwingine haipo.
Yeah.
Sasa hivi nachoshukuru ni kwamba watoto wangu na wenyewe nao wamekuwa nao wanapenda simu. Kwa sasa hivi sasa mimi ndo naonewa. Nikifika ishanyang'anywa. Mimi na bwana mdogo mmoja kabla ya wa mwisho anaitwa Ethan. Hapa yenyewe na simu moja kwa sababu ile nyingine imebaki da.
Okay.
Huwezi kumnyang'anya. Na ana vitu vyake kule, ukimkuta anasema yes, hii kweli dunia yake.
Sawa sawa. TMH. Hivi kirefu chake ni nini?
Tanzania Memorial Hospital.
Nasikia ni yako ile.
Hapana, tuko partners.
Yeah.
Sisi ni partners na tuliamua kufanya jambo ambalo linaweza kuleta matokeo chanya.
Okay.
Uzuri ni kwamba sisi, na leo naisema, sija kuisema popote, exclusive kabisa kwenu.
Exclusively.
Sisi ni marafiki wa muda mrefu sana, na urafiki wetu ulianzia maeneo mengi, lakini eventually urafiki wetu ulitukutanisha sana kwenye mabata, na we grew like that. Na kuna wakati tukawa tunakaa, tunaamua bwana, sikizeni jamani, mbona kama vile tunachoma sana hizi pesa yani, na tunakuwa, unajua time is of the essence, kwa nini tusifanye jambo?
Yeah. Yeah.
So katika yale mazungumzo zikaja ideas za bars, ideas za pharmacies, ideas za butcher, ideas za hospitals na nini. Kwa hiyo eventually tukakubaliana kufanya vitu vikubwa viwili, kwanza bar na pili hospital.
Okay.
So hospital TMH, bar maarufu kuliko zote Dar es Salaam. Ipi na ipi
Nazijua nyingi
zinazopendwa
zinazopendwa.
na vijana wa sasa? Tips Kidimbwi.
Ah, okay. Ah, kweli zinakubalika.
Kwa hiyo so we are, sisi ni yani we are one.
Sisi na nani? Mbo, sema sisi afu mimi nakujua wewe.
Na hawa wengine wako wengi, Isaac Loga, Thwain, Patrick, Samuel, tuko wengi sana.
Na nani? Okay.
Mwanukuzi, Gesona, we are many.
Oh yeah.
Lakini in another lesson kwamba friendship ya Kitanzania ambayo kila siku tunalalamikaga, bana mimi na washikaji zangu bana mna chochote tunafanya. It's not true.
Yeah.
Niamua tu kuwa serious.
Okay.
Kwa sababu ilifika kipindi nimeweka mguu chini, bana sikizeni. Hii ni ridiculous. Kwani tunafahamiana sasa? Why should I know you?
Yeah.
Kwa nini tunashirikiana? Kama mimi na shida na wewe una shida. Kwa nini tusifanye kitu ambacho kimsingi shida zetu za leo zitaisha afu tutaitengeneza kesho bora? Nyie hivyo hivyo mlivyo na mkafanya. Ndio tunachokiona sasa hivi Tips na unachokiona Kidimbwi.
Okay.
Ndio hicho hicho.
Hongera sana.
Asante sana.
Siku ngapi zilizopita, kama wiki 3 hivi, tuliona mauaji hapa. Alifanyika mauaji fulani ya hatari sana. Kuna mdada ambaye aliuawa. Sasa hivi kumekuwa kuna hiyo tendency ya watu kuuana, lakini nijaribu kusoma moja kati ya records fulani, wakasema moja kati ya sababu ambayo inachangia sana kwenye mambo ya kuana ni afya ya akili. Naomba nisikilize kutokea kwako dokta.
Nimependa sana.
Hivi nafikiri ushanipata ni wapi naelekea.
Nimekupata sana.
Yeah.
Ni vile tu tunazungumzia afya check, lakini mimi pia nimekuwa ninafanya session nyingi sana za kuzungumzia mental health, afya ya akili kwenye maeneo mbalimbali, kwa sababu sisi kama Watanzania tumedharau sana afya ya akili kwa vizazi na vizazi.
Yeah. Okay.
Yaani sasa hivi mwenyewe uwezi, producer anaitwa nani? Mo Sharp.
Maushapu.
Mo Sharp akikwambia sasa hivi bwana mwanangu mimi na stress sana. Wewe utakachomwambia sana sana, mwanangu twende out kidogo. Unamtafutia ule mzigo mzito mkubwa namna hii mnagonga.
Okay.
Lakini akikwambia sasa hivi bwana moyo wangu unauma au naumwa kichwa sana, utakachomwambia twende hospitali. Afya ya akili tumeidharau sana.
Okay.
Yaani hatuifikiri kabisa. Na kwa bahati mbaya afya ya akili inahitaji attention kama ilivyokuwa afya ya mwili.
Okay.
Sasa afya ya akili kwa sababu tumeiweka nyuma sana, ndio matokeo yake sasa tumefika kwenye hatua ambayo afya ya akili sasa inatupeleka sisi kimaamuzi. Yaani ile hatua ya kufanya uamuzi ambao kimsingi hata mwenyewe unaweza ukakaa ukafikiri sasa hivi nimefanya nini? Ngoja tusizungumzie tu ya kuterminate maisha.
Okay.
Tuangalie tu hata hali ya kawaida ya maisha yetu. Ni mara ngapi ambapo barabarani unampigia mtu honi bila sababu yote ya msingi? Ni mara ngapi unagombana na producer wako bila sababu yote ya msingi?
Yeah.
Si ndio eh?
Yeah.
Hatuzungumzii ndani ya majumba yani ambapo ndo kuna tunaita gender based violence ya kutosha. Ni mara ngapi unampiga wife? Ni mara ngapi wife anakutukana? Ni mara ngapi mnafanya nini? All these ni matokeo ya changamoto za afya ya akili. Kwa sababu unapofikia hatua ambayo busara haitumiki kwenye maamuzi yako. Wakati wetu tulikuwa tumekuzoea kwamba busara siku zote inahusika, maana yake kuna tatizo mahali.
Na hili tatizo linahusiana na afya ya akili. Na kweli kuna ongezeko kubwa sana la hii hali.
Mm.
Lakini uzuri ni kwamba nadhani ni wakati umefika wa sisi sasa kuiangalia afya ya akili na kugeukia na kuisaidia. Uzuri pia ni kwamba sasa hivi kuna wataalamu wa saikolojia wako wengi, wataalamu wa afya ya akili kwa ujumla psychiatrist wako wengi, na tunaweza tukawaona.
Mm. Mm.
Watu mpaka sasa bado wanaona si vizuri kwenda idara ya afya ya akili Muhimbili. Yaani ukimwambia aende pale akwambia, dokta, kwani mimi naumwa rafiki yangu dokta? Lakini inatakiwa ifike hatua ambayo it is okay.
Mm.
Kwa sababu sio lazima uwe unaumwa ugonjwa wa akili.
Okay.
Lakini unaweza unakuwa una viashiria vya hitilafu za afya ya akili.
Mm.
Kwa nini unakunywa pombe nyingi namna hiyo unavyokunywa? Sio sawa.
Mm.
Kwa nini wewe kwenye gari umeweka panga?
Mm.
Mtu akikukamata tu kwenye foleni, yani umetokeza na bonge la panga, utadhani wewe ni nani?
Mm.
Schwarzenegger au Chuck Norris. Kwamba something is not right. Kwa nini unagombana na watoto wako?
Yeah.
Kwa nini unagombana na mkeo? Kwa nini unagombana na mumeo? Kwa nini unagombana na bosi wako? Vyote hivi vilikuwa vinahitaji busara. Maana ni kwamba kuna umuhimu sana wa kuiangalia afya ya akili na kuchukua hatua sasa.
Mm. Okay.
Na ndio ninachotaka kukisema tu hicho. Nimezunguka kweli.
Mm.
Lakini kuna umuhimu sana wa kujua kwamba it is okay not to be okay.
Mm. Okay. Is it okay?
Not to be okay.
Sawa sawa.
Sio lazima wewe hamna mambo kama huyo. Kina Rambo wale wapo tu kwenye movie. Lakini binadamu yoyote kuna nyakati hayuko okay.
Yeah. Mm.
It is okay not to be okay. Kwani usimwambie mshikaji wako, bana chief, mimi leo sikupoa kabisa.
Mm.
Kama nitaongea kitu ambacho ni kibaya, naomba usikichukue personal.
Okay.
Siko sawa.
Mm.
Then ukisema hamna shida. Si ndio? Au wewe kila siku wewe ndio da.
Mm.
Ukiingia hapa studio hapa, watu wote hawa wanakimbia, watu wote wanakaa kimya, maana hawajui utawaambia kitu gani. It is not okay.
Yeah.
Basi.
Nimekuelewa sana dokta. Mimi nimefurahi sana kufanya mazungumzo na wewe. Natumai pia hata mtazamaji na wewe pia umefurahi.
Naam, naitwa Dr. Isaac Maro, au ukipenda unaweza kuniita tu Bwana Isaac, Izakia. Na hii ilikuwa ni safari. Tumemaliza.